Kwa majina naitwa Ramadhani Bakari Tambo, mzee wa Gaza, mzee wa mtaa Gaza, Bangladesh. Leo asubuhi nikiwa nyumbani kwangu kuna gari imepita, gari nyeupe ndogo ikiwa na watu wawili ndani, wakaniita. Kama kawaida nidhani ni watu wanahitaji huduma, but nilivyokwenda pale walianza kuniuliza maswali kuhusu mambo ya network, kuhusu ya Safaricom, mara Airtel, mara Equitel. Alafu muda mchache wakaniomba simu yangu. Walivyochukua simu yangu wakaniuliza maswali mawili matatu kuhusu natumia net either ni 4G ama 3G, kama mimi sijui. So walivyochukua simu yangu wakaanza kuangalia simu yangu wakanionyesha, alafu baada waniregeshee wakaichukua, wakaniambia sisi tumetoka Kenya. Mwanzo mimi nikashtuka, ni watu gani hawa? Wakanitolea kadi, wao tumetoka Kenya Data Network. Okay, sawa na majina yao, lakini blunder nilifanya sikuchukua hata hii ID, sikukram, nikawaregeshea. So walivyochukua simu yangu wakaniambia tocha tukuwekee kitu kidogo kwa simu, wakadial namba zile namba niliona za kwanza ni namba tatu star 234 star round waliweka 4. So nilivyoona wana proceed nikakataa, nikamwambia nipe simu yangu. Nilivyochukua simu yangu wakaniangalia hao, wakatoka wakaenda mbele, wakakutana na mtu mwingine ambaye ni mtu namjua, wakaanza tena kumhoji, but uzuri ni yule jamaa na namba yake, nikaanza kumpigia simu. Sasa nilivyompigia simu yule bwana hakushika, pia nao wakafanya the same same. Uzuri jamaa akawaambia mimi sina simu. So hawa watu kitu wanafanya, wanakuja ukiwapa hizi information, alafu wakichukua simu yako, kuna namba wakifinya, unakuta simu yako kila kitu, M-Pesa nini umetransfer kila kitu kwa ile namba ambao wanatumia. So wakija usiwape hata simu yako wala hata usiwasikize maswali yao. Hawa watu ni waizi, but nisha ripoti kwa.